Nionzia uwakasi ino nionzia uongea kasi takomana uoke kanisani yako. Hayo ni maneno ambayo hutukia, na kwa sababu ya watu kufuata wingi nundu wa mundu kuatia wingi wantu ayasia ekanyenda ibandu bana, lakini wewe leo manati wingi pau. Je, umefanya uchunguzi? Niwekete uchunguzi ukamanakana kila kiuthaithwa vau nicho Ngai wenda. Lazima uwe mwenye kujiuliza namna hiyo, hapo mahali ambapo mimi naenda kufanya ibada, kana imani kama hii ya kuamini ya kwamba wako watatu, je, ni mabukuni kana no ono ubulira bwanando au ni jambo ambalo linafundishwa ni watu bila kuwa katika maandiko? Mwalimu wangu.
Nipo baba. Endelea kusema.
Endelea.
Wakikengeuka,
Wakikengeuka, tuseme ya kwamba
semeni, shuhudieni ya kwamba sisi ni Waislamu.
Waislamu.
Maana yake tumenyenyekea amri za Mwenyezi Mungu.
Kumbe Uislamu ni kunyenyekea amri ya Mwenyezi Mungu. Ujambo. Hebu nikumbushe uitwa nani? Dennis. Dennis, karibu sana kwenye mkutano. Hebu nenda kamsalimia mwalimu wangu yule pale. Yule pale huyo hapo. Hebu msalimie mwalimu wangu. Hebu msalimie kijana Dennis huyo.
Karibu sana, karibu kiti hapa kaka. Karibu kae, karibu kae.
Dennis.
Waislamu mtamletea maji ndugu yetu.
Hebu mletee maji ndugu yetu Dennis.
Kabisa.
Vizuri sana. Ndugu yangu Dennis. Habari yako bwana? Hebu
nzuri.
Mashallah. Nimefurahi sana kukuona ndugu yangu Dennis. Karibu sana kwenye mkutano.
Asante.
Ndio. Je, leo kuna swali ambalo ungependa kuuliza Waislamu?
Leo la.
Hauna swali?
Leo nimetosheka.
Hebu ngoja nimkaribishe mwalimu wangu hapa.
Hadu
Ashhadu an la an la ilaha illa Allah
Hadu amla an la illa illa la
wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
adu anna Muhammad Rasulullah.
Sema kwa Kiswahili, natamka kwa ulimi wangu,
Kwa ulimi wangu,
nakiri kwa moyo wangu, ya kwamba
nakiri kwa moyo wangu hapana hapana Mola
Mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja tu, na Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
apastahili kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja tu, Mtume Muhammad Mtume wa Mwenyezi.
Sasa tunasema kwa Kikamba, sawa? Ninetĩkĩla kuma ngoni,
Nyetekela kuma ngoni,
ninetĩkĩla kuma ngoni,
nyetekela kuma ngoni,
na ninaweta munuka wakwa
nyaweta munuka wakwa
kana tũngĩlĩla ũndũ nĩwe kana Ngai ũla waĩle ũthaithwa no ũmwe
kana Ngai ũla waĩle ũthaithwa no ũmwe,
na Mũtũme Muhammad
Mutume Muhammad Mutume wa Ngai, na Yesu Mutume wa Ngai, ti mwana wa Ngai, Na ti Ngai.
nĩ mũtũme wa Ngai, na Yesu nĩ mũtũme wa Ngai, ti mwana wa Ngai, na ti Ngai. Ngai wakwa nĩneetĩkĩla ũtw'ĩka Muislamu,
Ngai wakwa nĩetĩkĩla ũtw'ĩka Muislamu, ndetheesye
ndetheesye nĩkale nĩ Muislamu thayũnĩ wakwa wothe.
nĩkalae nĩ Muislamu Thayũnĩ wakwa wothe.
Kwa hayo maneno wewe umekuwa Muislamu. Takbir Waislamu.
Allahu Akbar.
Yaani wewe kusema maneno, hakuna kazi kubwa kusilimu.
Baba alikuwa ameamua sio kupiga mchezo.
Kusilimu ni kama hiyo yenye mmeona leo live. Ni kuamini na kutamka ya kwamba Mungu anayepaswa kuabudiwa Ngai ula waile utaitwa no Ngai umwe peke yake.
Wala wetikila chikuma ngoni kwako, basi wewe umekuwa ni Muislamu. Baita ukimwa na matumbe ondo ando makengiwe kana nathi, hakuna hiyo ni porojo. Hakuna hiyo tu ndio unakuwa Muislamu. Na hayo mafunzo yamefunzwa pia katika Biblia. Mwalimu wangu,
Jina lake
ngoja kidogo.
Ndipo baba
Ndio 17:3 ndio.
Yohana inasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe
Mau manewe.
Mungu wa pekee
Mungu wa pekee ngaye wa uwa wa kweli.
wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Na Yesu Kristo umwitikile mtume wa Ngai wala watu. Hiyo ndio kusilimu. Sasa kilichobaki kwa ndugu yetu ni kitu kimoja, mwalimu wangu, 62:2 Isaia.
Isaia 62:2
2.
inasema 62:2 Isaia inasema hivi 2 inasema, na mataifa wataiona haki yako,
Wataiona haki, yani mataifa hao wote watu ndio mataifa. Wataiona haki yako wewe uliyesilimu,
na wafalme wote
na wafalme wote wataiona haki yako wewe ambaye umesilimu, watauona utukufu wako wewe.
watauona utukufu wako, nawe utaitwa jina jipya
Nawe utaitwa jina jipya ambalo litakalotajwa na kinywa cha Bwana.
litakalotajwa na kinywa cha Bwana.
Kilichobaki ni apate jina jipya. Hebu mpe mic.
Anani.
Ungependa jina gani katika majina ya Kiislamu? Kwa sababu ni majina tu ya kutambuana na kujulikana.
Mimi ningependa kama jina Ali.
Ungependa jina gani?
Ali.
Ali.
Allahu Akbar.
Mashallah, ameitwa Ali. Inyo muona umuthi ni wetu Ali. Huwa lamu mwisimuka mwita Ali. Na kuma umuthi wa kwa msikitini kwa sababu umekuwa wa dini gani? Muislamu.